Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu popote ulipo, mtumishi wa Mungu, na kupenda. Ninaamini uko tena asubuhi nyingine kupata kitoweo cha kukupa nguvu na kutafakari kutwa nzima ya leo. Unapoanza na neno la Mungu siku zote unajitangazia ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoanza na neno la Mungu unajitangazia ushindi. Tunaendelea na madhara au majeraha yanayosababishwa na uzinzi. Katika Mithali sura ya 6 mstari wa 33 inasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Haleluya. Na jeraha yake haitafutika milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tuliangalia namna watu wanavyoweza kupata majeraha, lakini leo nataka tuangalie anavunjiwaje heshima mtu anayefanya uzinzi. Nataka nikuambie kitu hiki. Uzinzi unaharibu heshima ya mtu katika jamii na katika macho ya wapendwa wake. Uzinzi, uasherati unaharibu heshima. Mtu anapokujua umezini, haleluya, anaona ni kwamba ni mtu ambaye umepoteza uaminifu wako, unakosa uaminifu. Na unapokuwa umekosa uaminifu kwa mwenzi wako, maisha yako yanakuwa ni makosa ya kuvunjiwa heshima. Hata kama umechelewa kazini kwa jambo lingine, hawezi kujua kwamba umechelewa kwa jambo lingine, atagundua tu kwa sababu ya uzinzi wako. Kwa kuwa tayari anakuwa hana imani na wewe, uaminifu wake kwako unakuwa haupo. Uzinzi huondoa uaminifu, na kwa sababu unaondoa uaminifu, sababu unapoondolewa uaminifu, kwa hiyo hali ya kuvunjiwa heshima inaendelea kuwepo katika maisha yako. Tafiti za kijamii zinaonyesha kwamba uzinzi unaweza kusababisha kutengwa na jamii. Nakuta sisi tuliozaliwa vijijini, kama kijijini kuna mtu mzinzi anayezini na wanaume wa watu, hata wanapokwenda kuchota maji huwa wanamtenga. Watu wengi wametengwa na jamii kwa sababu ya uzinzi. Na kutengwa maana yake ni kuvunjiwa heshima pia. Haleluya. Na ndio maana Biblia inatuambia ni bora kuchagua jina jema kulikoni mali nyingi. Kwa hiyo unapokuwa mzinzi, hilo ni jina. Kwa hiyo unakuwa umejichagulia jina linaloleta aibu, linalosababisha majuto na kuvunjiwa heshima kila unapopita. Haleluya. Uzinzi unasababisha fedheha. Haleluya. Fedheha ya kudumu katika maisha yako. Kama ulizini na ukafumaniwa na mke wa mtu, kwa hiyo hiyo fedheha haitafutika katika maisha yako yote. Hebu jitahidi mtu wa Mungu kuwa mwaminifu ili uepukane na mambo na kadhia ambazo hazifai katika maisha ya watu, katika jina la Yesu. Basi nakushukuru kwa kuwa umenifuatilia tena leo. Niombe baraka za Mungu ziwe juu yako, na kwa sababu hii udumu ukiwa mshindi na kuikimbia zinaa. Mungu hapendezwi nayo, ni vyema ukaiacha kwa jina la Yesu. Amen. Basi tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tusaidie kuondoka katika aibu tulizozipata kwa sababu ya fedheha ya uzinzi. Msaidie mtumishi wako kupona majeraha yaliyotokana na uzinzi, kwa kuwa unaweza. Biblia inasema unayafanya mambo yote kuwa mapya. Fanya mambo mapya ili anapoanza sasa asahau yaliyopita. Safisha ufahamu wake na hisia zake kwa damu ya Yesu Kristo, aweze kushinda na kuondoka katika aibu na fedheha zilizomzingira kwa jina la Yesu. Amen. Basi mtu wa Mungu akubariki sana Mungu, lakini endelea kufuatilia kipindi chako cha Tunu za Maisha, na siku zote tunapatikana katika kipindi hiki asubuhi kwenye TV yako pendwa ya Bado Kuna Ushindi. Lakini channel hii ina mambo mengi, kwa hiyo usiache kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uendelee kupata notification kila tunapoweka jambo jipya. Kuna shuhuda moto moto za kujenga imani yako. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Amen.